Naitwa Baraka Yohana Ngaini.
Umetokea wapi Baraka?
Nimetokea Dodoma hii.
Wewe ulikuja hapa ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa sisikii, lakini namshukuru Mungu kwa muujiza wake alionitendea leo.
Hii ajabu kabisa. Wewe ulikuwa usikii?
Nilikuwa sisikii toka mwezi wa pili, kipindi niko shule St. Pio Kibaigwa, masikio yakaziba ghafla. Toka hapo hadi sasa hivi nilivyokuja, toka semina iliyopita nilikuja sikupata uponyaji, lakini semina niliyokuja nikapewa chumvi nyingine nikapaka kwenye mishipa ya masikio, alafu nyingine nikalamba. Nikasema Mungu uniponye. Nikakaa, baada ya muda kidogo nimesikilizia sikilizia, nikaanza kusikia kidogo kwa mbali. Tena nikatulia. Nikafikia kuona masikio yamefunguka kabisa, nasikia vizuri, namshukuru Mungu sana.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya muujiza huu. Huyu anayelia hapa ni nani yako? Naona analia mama. Naona unalia machozi yanakutoka. Bila shaka una jambo la kusema. Huyu ni nani yako?
Huyu ni mtoto wangu wa mwisho. Kweli anavyosema alikuwa anasoma St. John Kibaigwa, yuko kidato cha pili. Ilitokea mwezi wa pili ufahamu ukapotea na akili kapotea na masikio yakaziba. Tumetembea sana mpaka Muhimbili, wanasema masikio hayafanyi kazi. Anahangaika, baba yao mwenyewe hana mpango na familia yangu. Yani napata shida. Kweli kama anavyosema kipindi kilichopita tulikuja juzi tena tukatumiwa message kuwa amepata uponyaji, tuje tena kwa mara ya pili. Namshukuru Mungu, nimpe nini Mungu mimi? Nahangaika kweli. Basi tu naahidi mbele ya mkutano huu na mbele ya semina hii, kila mwezi mimi kuanzia mkutano uje wa mwezi wa 11 nitachangia 100,000 na mwezi wa 12 nitatoa 100,000 kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli hii. Namshukuru Mungu kwa kweli, sina cha kumrudishia zaidi ya hapo. Natoa ahadi hiyo na nitaitekeleza kabisa, na Mungu awe nami na anisimamie na maisha ya watoto wangu yaweze kwenda vizuri. Na ahidi mbele ya Mwenyezi Mungu ahadi hiyo nitaitimiza.
Huyu mama analia kwa uchungu kabisa. Mtoto wake alipata shida hiyo tangu mwezi wa pili. Anasema kwamba ghafla akiwa shule tatizo la kutokusikia likampata. Lakini siku ya leo hapa katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, chuo cha mipango hapa Dodoma, kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua amepokea uponyaji mkamilifu kabisa. Kijana analia, mama yake analia kwa ajili ya muujiza ambao Bwana Yesu amefanya. Kijana, kwa tangu huo mwezi wa pili mpaka leo hii ulipokuja hapa ulikuwa unapata shida hiyo.
Tangia mwezi wa pili ndo masikio yakaziba ghafla, nikaa nasoma hivyo hivyo, akanirudisha shule ya kata nyumbani. Hadi sasa hivi nasoma hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu amenitendea muujiza kwa siku ya leo.
Sasa Mungu amekufanyia muujiza huo. Kuna watu wengine wako nyumbani wana matatizo kama hayo. Unaeleza nini leo na kuona wewe machozi yanakutoka?
Na wataarifu wagonjwa wote wakimbilie kwa Nabii Joshua ili waweze kupona na kupata uponyaji.
Amina, usimwache Bwana Yesu.
Asante.
Mama, unaambia nini sasa watu ambao wanakusikiliza na wengine ambao wanakutazama wakati huu?
Jioni ya leo mimi nitawapigia simu hata ndugu zangu wenye matatizo waje kwa Nabii Joshua waje wapate uponyaji kabisa.
Amina, asante sana, Mungu akubariki mama.